He, saa ngapi? Ha, nakuja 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
6 dakika 33, time ya heka heka.
Ndio.
Na heka heka ni long time kitambo, hazichachi.
Kabisa.
Na hivi ndivyo vitu ukishasikia hekaheka unaanza kukosa furaha.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinachangia kutunyima furaha.
Sisemi kwa ubaya. Sisemi mama Shiba yetu.
Bwana Bagamoyo.
Yaani maana yake yani kuna unafuu wa habari heka
Aha.
Bagamoyo.
heka.
Bagamoyo kuna dalili ya kuwa na jema eh?
Bagamoyo bwana, watu wamelala usiku, wameamka asubuhi, wamekuta yale mawe ya makaburini. Mawe ya makaburini wenzangu, sio nikisema hivyo mnaelewa?
Mashahidi.
Mashahidi wenzetu wa Kristo mara nyingi huwa wanatumia misalaba.
Ya.
Ehe, wanapokuwa wanaenda kumpumzisha mpendwa wao katika kaburi.
Ya katika kuandika ile labda alizaliwa, alifariki.
Ehe, kuna kwa na misalaba.
Jina na vitu kama hivyo.
Nakumbuka kuna kipindi ilikuwa inaibiwa mpaka watu wakaanza kutengeneza ya nani ya chuma ile ya cement ile ya zege.
Ya chuma. Ya zege.
Ehe. Sasa sisi Waislamu huwa tuna kitu tunaita mashahidi au mawe ambao lile linakuwepo pale linaandikwa jina.
Mashahidi ya. Jina ya.
Umeelewa eh? Sasa watu wameamka asubuhi wamekuta yale yako majumbani mwao. Kila nyumba yamepangwa. Mtu kachukua huko shahidi alipotoka.
Yaani nyumba mtu anachukuliwa anapelekwa nyumbani kwake kwa maana ya ndugu, labda ndugu yao alikuwa amefariki.
Wala hata sio ndugu yako, wewe unapelekewa tu.
Hata kama uhusiani na marehemu.
Uhusiani naye. Yamepangwa nyumba nyingi, watu wamepanga.
Usiku.
Maana wameamka asubuhi ndo wamekuta. Chini ya mti, wengine karibu na jalala, wengine mlango wa chooni, wengine mlango wa uani, wengine kwenye sehemu ya kuchotea maji. Yani kila mtu, yani yale mashahidi mtu kayapanga bwana. Na mtu hajajulikana ni nani.
Ndio hivyo.
Na katika nyumba tofauti tofauti pia.
Nyumba tofauti tofauti. Nyumba tofauti tofauti, lakini kwa sababu unajua ni maeneo hayo hayo kuna ambao waliyagundua mashahidi ya ndugu zao.
Kwa hiyo ni mashahidi ambayo sio kama mtu kayatengeneza, yametolewa makaburini.
Yamenyofolewa kabisa makaburini, sio kama labda useme jipya limetengenezwa, limenyofolewa kaburini likiwa na jina, tarehe ya marehemu alozaliwa mpaka tarehe ya marehemu alipokufa.
Kila kitu wameangoa.
Wameng'oa, mtu kang'oa tu kaja anaika pale mlangoni kwako vizuri analisimamisha.
Kwa hiyo pale mlangoni pia hajalitupa, kalichimbia.
Hajachimbia, kalisimamisha. Yaani sio kama alitupa hivi alibwage, Yaani anasimamisha hata kama ukutani hivi anasimamisha, kwenye mti hivi amesimamisha.
Kalisimamisha hivi.
Yaani limradi anaweka tena, anaweka kwingine mawili mawili, kwingine moja moja.
Anakwenda nyumba nyingine anaweka tena simamisha.
Idi pili umeiharibu.
Nimeharibu tena.
Umetuharibia Idi pili, siku ya furaha duniani jana, leo Idi pili.
Wewe huyu mtu alifanya hichi kitendo unamuonaje?
Ndo anatunyima furaha.
Na yeye mwenyewe kakosa furaha huyu.
Sidhani
Wewe mtu mpaka uende ukachomoe nani nani mawe ya makaburini ukae kwenye nyumba za watu, wewe mzima wewe.
atakuwa na matatizo.
Si lazima una shida yako.
Ehe.
Sasa kuna huyu mama yeye ambaye katika hayo mashahidi watu baada ya kusema jamani jamani, unajua tena asubuhi mtu kishaamka na mie watu ile kukusanyikana kwenda kuangalia yale mawe, kakuta moja lina majina ya wazazi wake.
Jamani.
Amina Rajabu Dengwa, nasikitika sana kung'olewa makaburi ya wazazi wangu. Mimi hapa nashangaa, nakuja hapa nimesikia. Kusikia nimeambiwa kule kuna makaburi yote yameng'olewa. Yameng'olewa vipi? Nikaenda kule nikakuta kweli jiwe moja limeng'olewa, nimeliona. Na kuja hapa kweli nimekuta limeng'olewa. Na kuja pale naye kuna la babake na vile vile lile pale lipo halijang'olewa. Liko pale pale lilokuwepo. Sasa nisijui tena kwa yule baba yao kama limeng'olewa na yeye au vipi. Sasa hapa ushauri wangu unayosema, kwa nini hawa watu wanatung'olea kwa sababu gani? Haya ni mashahidi ya kawaida. Hata leo wanatung'olea kwa sababu ya nini? Hapo tunataka wa viongozi watu watutafutie kwa ukweli. Sababu zake mimi sijaelewa hata kidogo. Nasikitika sana tena nalia, kwa nini wanakuwa wanafanya hivi?
Unahisi labda ni akina nani?
Sina uhakika nao kwa sababu mimi nimeona tu hivi hivi. Uhakika nao sina. Natoa wito kwa serikalini tu, yani wawafuatilie mpaka wapatikane, sababu yake nini?
Na lile zoezi jinsi lilivyofanyika inaonekana kama labda sio mtu mmoja. Kwa sababu nyumba nyingi na ni mengi.
Kwa sababu ni nyumba nyingi. Yeye alienda na mfuko
Yaani ndio kaenda yani kabisa kwenye makaburi ya Waislamu kaenda kufanya hiyo kazi. Kuna huyu mama mjumbe ambaye alipata hayo mashtaka.
Naitwa Mama Salama, jina langu maarufu hilo Mama Salama au Mama Shedi. Nimeshangaa leo asubuhi nafuatwa ikiwa mimi kama mjumbe, twende ukaangalie nyumbani kwangu nimewekewa jiwe la makaburi la ushahidi, la mashahidi. Kwenda nalikuta kweli jiwe. Na sijakaa vizuri na naitwa kwingine, nikaenda kuangalia nalikuta kweli shahidi la kaburi. Nikashangaa, ikabidi nimwite ustazi. Ustazi, hebu njoo kwanza ushangae hapa leo mzee unaona maujiza. Mashahidi leo wanapangwa uwanjani kwetu, itakuwaje? Basi ustazi akaja akanambia, Haya kweli ni maajabu. Basi ikabidi tunakaa tena kidogo, hoya na mengine watu wanakuja kutushtaki tena, tukaangalie. Ikabidi tukaelekea sehemu ya matukio mengi tu, tukakuta majiwe kama roho yao na mimi mwenyewe kwa macho yangu kama majiwe 20. Ikiwa moja la mkwe wangu, lingine la shemeji yangu. Hayo ndo makaburi ambayo nayajua kwa kichwani kwangu, lakini hayo mengine kwa ndugu hao sijafahamu. Ila roho yangu inaniuma. Naomba serikali ichukue mkazo, tumtafute huyu mtu mpaka tumpate. Huo ndo uamuzi wangu. Yaani tushikamane kwa pamoja, tumtafute huyu mtu mpaka tumpate, kwa ajili anatuharibia mazingira kama haya sio mazuri.
Na akishapatikana lengo lake hasa lilikuwa nini?
Hebu aseme jamani. Mimi unajua hata nimeshindwa yani nimemwaza. Hata sijampatia jibu. Wewe kweli ukachomoe watu wamezika wapendwa wao wameandika majina ili mtu unajua siku nyingine akienda kutembea kaburini pale aone kwamba labda mpendwa wangu alilala hapa, labda kwa ajili ya kusomea somea kusafisha safisha. Sasa unaenda unatoa unaenda kuyapeleka majumba ya watu. Nimemwaza huyu mtu sijampatia jibu.
Kawaumiza kichwa hao.
Vibaya mno. Kuna huyu baba naye pia ni balozi wa nyumba, naye pia kwake wameweka.
Mimi bwana ni balozi wa Nyanjema A shina namba 6. Mimi ni Dickson William Njole. Mimi ambao ni mlinzi wa Jaika. Nilikuwa nimelala Jaika, asubuhi saa 12 napigiwa simu na watoto wangu. Baba, hapa kwenye kisima wameweka jiwe la makaburini. Nimekuja nimekasirika. Nafika hapa nikasema Mungu wangu. Kabla nazungumza hapa watu wameshanizunguka hapa. Balozi kama ni balozi, wewe ndio mwanzilishi wa hapa. Twende kaangalie kwangu wameniwekea jiwe liko dirishani kwa mama Boni. Na pale jirani wangu kwenye biashara wameweka jiwe halina maandishi. Na kwa Mzaramo wameweka nini? Na wameweka jiwe vile vile. Basi nikaenda baba, nimezunguka na watu wamenifuatilia, nimezunguka, nimetembea, angalia mawe kibao. Bahati nzuri nilikuwa na basikeli yangu nilitaka niende kwa mwenyekiti Chuya. Bahati nzuri tukakutana na katibu wake. Kaenda, bwana angalia, twende kaangalie matukio ya leo. Na baadaye kuiona yule bwana nilivyomleta hapa, nikamtembesha mpaka kule watu wameshonana, kila mtu ananilalamikia. Nikamwambia umeona? Je, kama we ni mtu wa serikali utatusaidia vipi? Na kwa nini haya mashahidi haya wamekwenda kung'oa na wameng'oa makaburi gani? Kasemaje? Ni vizuri sana, mimi kazi hii nitaifanyia kuanzia leo asubuhi hii. Nikamwambia sio utaifanya peke yako. Piga simu kwa mwenyekiti wako aje tufanye nini? Tuzunguke kwenye mawe haya. Haya wameleta usiku. Mimi kama nilivyokuambia, mimi niko kazini, nimepigiwa saa 12 asubuhi, watoto wanatoka ndani humu wachote maji hapa, nakuta jiwe hili hapa aliweka hatumjui. Na hii kazi imefanyika usiku wa leo, na hapa pote paka nasikia mpaka kwa Mlosi kule majiwe tupu.
Sawa.
Sasa lakini mwenyekiti alipatikana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo hilo alipatikana na alizungumza na mwandishi wetu kule Bagamoyo.
Mimi jina langu Shida Mlisho Ramadhani, maarufu ni Chuya, ndio jina linalotambulika sana. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kitongoji ni ya Njema A. Asubuhi mwenye katibu wangu Garus Makeleketa, yeye ndio wa kwanza kupata hizo taarifa kwa sababu anaishi maeneo yale. Alivyopita akakutana na hali hiyo, akanipigia simu. Kama mimi nikaenda kule makaburini, nikapita baadhi ya zile nyumba, nikakuta hali hiyo. Muda huo huo nikampigia simu mtendaji wa kata Nia Njema, akafika, tukaenda eneo la tukio sasa, nyumba hadi nyumba, na kweli tukaona ile. Baada ya hapo akatoa taarifa polisi, na vile vile akapeleka taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wa Bagamoyo ili kwa mwendelezo wa hili jambo. Baada ya hapo nikawa nimetulia. Baadaye mtendaji akarudi tena kuniletea mrejesho nini kitaendelea juu ya hayo, lakini mpaka sasa bado hatujamjua ni nani amefanya tukio lile. Ila wakati tunahoji katika zile nyumba, wanasema jana usiku kama saa 4 walimuona mtu na kiroba, lakini hawakujua nini anafanya. Baadaye akawa amekimbia, hawajajua, lakini mpaka sasa hatujamjua nani amefanya tukio lile. Tunataka tufanye doria kubwa tu juu ya kujua kwanza hilo, lakini pia kama kuna mambo mengineo chini ya doria basi pia tuyajue, kwa sababu haijawahi kutokea. Hivyo vitu ndio kwanza vinaanza kujitokeza tokeza. Mimi bado sijajua kwa sababu japo yale mawe yametoka makaburi fulani, maana nimeona kuna watu nawajua kabisa yale mawe ni kina nani. Kuna ya kwa joka pale Mwembe Poa wenyewe sana sasa hivi wanaita.
Doria hii inaanza lini sasa?
Leo
Na mchakato wa kwanza kuwatoa yale mawe kwenye nyumba za
kwenye yale matukio ni kesho asubuhi tunayatoa, kwa sababu leo, kwa sababu vyombo vya usalama wakayaone, kisha hapo ndo tunafanya jukumu ya kuyaondoa.
Sasa katika kuyaondoa ni kuyarudisha sasa. Kwa baadhi ya mashahidi ambao watakuwa wanayakumbuka kwamba hili, kwa sababu kuna wengine wamesema ya ndugu zao.
Naona tu.
Kwa yale ambayo hajajulikana sijui itakuwaje. Labda wataangalia yale ambayo hayana mashahidi kule makaburini.
Sijui. Labda sasa ndio hapo wanaweza wakachanganya, labda la huyu akaweka la huyu, la huyu akaweka la huyu.
Ndio.
Labda hapo ni wito sasa kwa.
Uzuri ndugu watakuja kuidentify makaburi yao. Nadhani labda watoe tangazo.
Ndugu wachache kama walivyosikia hapa, kuna kama wawili ambao ndio wameweza kutambua.
Nadhani likitolewa tangazo watu wengi wataenda kuangalia. Kwa itakuwa rahisi. Mtu kama kaburi la ndugu yangu ili hapa fulani fulani huyu.
Anapewa shahidi lake linachomewa.
Shahidi lake ili hapa.
Lakini kwa nini jamani?
Yaani mimi hata sijui kwa nini. Maana hii ndio inaitwa HEKAHEKA, kuwatafutia watu Bagamoyo, kwa sababu hawa watu kama ukijua gea saizi kama nawaona.
Ni kukoseshana furaha tu.
Yaani huyu mtu
Wanamaliza madua saizi.
Kumbe
kila ukimwazia huyu bwana
Usiniambie.
si yule kwamba ameenda kumwita ustadhi.
akafanya kwa sababu gani upate? Ustazi afanya nini?
Oh, watu tena ishaingia taharuki, wengine watatafuta waganga hapo.
Hukumsikia mama asema nikamwita ustadhi. Wewe kuamka kukuta msalaba nyumbani kwako umewekwa juu, wewe mwenyewe usingeshtuka.
Tashtuka.
Tena la mtu ambaye amezikwa, mababa kazikwa mwaka 1000 mia ngapi, 69 ngapi.
Haki ya Mungu.
Tunaona balaa hili.
Lakini kuna yale maneno mengine yale makwaga mazuri yale mkato si kwa mbao, sio nini ile kwa ya mbao, nakumbuka watu wako wanachukua wenzio ndio kuchongea stuli nini. Unajua kuchongea na mbao unakuta amazing limekaa pigwa randa vizuri ile. Ilikuwa dumu.
Si ndio maana sasa hivi wanaweka ya chuma.
Imeoneka chuma. Na naona chuma nao pia dili.
Sasa hivi wanaweka sasa hivi ya zege.
Ya chuma pia dili.
Hao watu walivyokuwa na chuma chakavu.
Yaani sasa hivi gea chuma chakavu watu wanapitia.
Wanajengea.
Wanapitia watu.
Wanakwenda kupima kilo.
Wanaenda kupima kitendo wanapata kilo za kutosha.
Sasa huyu bora hao sema anaenda kwa huyu.
Unajua kilo moja sasa hivi 7,000 eh?
Imefika 7,000. Mkubwa sio kwenye nani tu mpaka chuma chakavu upo, sio kwenye kubeti tu.
Amna kumbuka.
Alafu na biashara zako fulani.
Usoseni mtakela bwana.
Yaani nasemaje jamani, bora huyo kuliko huyo alichomoa kwenda kuwapangia watu, kuwapa watu ekaeka.
Maana hakuwa kibiashara kilo shilingi 7,000 wala hata hakuwa huo.
Au mtu yuko vizuri je?
Hapo kweli.
Kaamua tu kukosesha watu furaha.
Musoseni
Kakosesha watu labda hana akili nzuri.
heshima naona kwako imekuwa swala mtambuka eh.
Tunawaza.
Sijui mwenzangu, labda alikuwa sio mzima.
Unajua gea
Na hata kama sio mzima, tumeishi na wangapi ambao sio wazima?
Hawajawahi kuyafanya haya.
kuna mtu unajua kila binadamu ana matukio yake ya ajabu ajabu ambayo anaweza kalifanya au akalitenda wewe mwenyewe ukashangaa kwamba huyu umeme jua unafika au haufiki.
Unagundua kuna fuse labda zinaweza zikawa zinasumbua.
Kwa hali ya kawaida mtu kawaida, kwa hali ya kawaida kabisa huwezi ukafanya hivi.
Lakini hata kama fuse zimesumbua kwenye makaburini jamani.
Uende usiku tena.
Ndio nachowaambieni hivi, kwani wale wanakwenda kuiba makaburini usiku ni wakina nani? Alafu unajua huu mchezo, naomba nikwambie kwanza unajua kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Kwa mfano kwa wenzetu sasa hivi wa Kristo ambapo utaratibu unajua sasa hivi wa kuzika, ndio maana watu wanahakikisha kwamba ile siku ya kwanza wanamaliza kila kitu mpaka kupiga ile zege la kwanza.
Na zege pale juu.
Kwa sababu ilikuwa ni kwamba wakati tunakuja kukuaga pale tunakuangalia tu nani haya ndio siku yako ya mwisho huyo, unapita pale unamwangalia bwana Michael, unapita. Unacheki mkononi bonge la saa. Unacheki huku bonge moja la suti kali na vitu kama hivyo. Unaelewa vizuri bwana. Ndio kama wenzetu wale mahereni ya dhahabu, mabracelets tunatoka kazi kwa nao mapete sio nini. Watu walikuwa wanakuja wanakufukua gea Habibu, wanakuvua, kesha wanakurudisha, wanafanya nini? Wanaondoka.
Jamani.
Aiwe wanasema marehemu hawezi kufa na vitu vyake, lazima virithiwe. Ndio ilikuwa kauli mbiu yao.
Haya, kuna ujumbe Nelson Samuel kutoka Tandale anasema huyo aliyeng'oa mashahidi na mashaka huyo mtu hana akili vizuri, na sehemu kama hizo na makaburi na mazingira ya watu hakuna ulinzi usiku, anauliza.
Kuna makaburi mengine hayalindwi.
Umeona?
Sio kama makaburi yote yanalindwa.
Haya lini kwani utayategemea haya? Kuna mtu anaweza kawaza ni wacha nilinde mashahidi, sababu ni
Alafu kwanza kuna
Jamani.
wizi mpya utakuwa na so wizi.
Na hajaiba huyu kaenda kuyaweka.
Alafu pia tusihusishe sana kila anayefikwa na hila na matatizo ya akili. Hapana, tuchukulie kuna watu wengine wako sawa tu wanaamua tu kufanya. Mimi nawaza hivyo.
wewe hamna, uwezi kuwa sawa.
Unaweza ukafanya.
Ndio maana wewe uko sawa na hujafanya.
Kwani yule anayekwenda afu anaiba kitu, anaiba kwa ajili ya kufanya biashara na matatizo ya akili?
Sasa huyo ni mwizi anakwenda kutafuta hela. Sasa jiulize wewe kaenda kuyang'oa hayo madude, eh?
Lakini yuko sawa au hayuko sawa? Yuko sawa au hayuko sawa?
Mwizi yule yuko sawa, sema kutafuta hela.
Aha.
Na yeye sio mzima pia wewe basi wa mwisho.
Mwizi hawezi kuwa sio mzima.
Shangwe dereva bajaji kutoka Masasi anasema hiyo kweli wa Tanzania tunaweza kuwa nchi ya kwanza kwa kutokuwa na furaha. Anasema hivyo. Hawa watu waliofanya hivyo ni watu wasiokuwa na kazi, wahuni wanaoshinda vijiweni, wamekosa viroba na ngada, Watu wenye kazi na akili timamu hawawezi kufanya vitu kama hivyo.
Hawa wale wataja hapo juu wanakuwaga wako busy, wakikosa viroba na ngado watafuta alternative nyingine kama kwenda kula kuvuta gundi na gongo na vitu kama hivyo. Alternative bado zipo kwa upande wao. Kwa hiyo hawezi kufanya hizo shughuli.
Wala hawashughuliki na vitu hivyo.
Hawezi shughuli ambazo zina kiasi hawezi kufanya, wataji wapo juu.
Hawafanyi, ni kweli.
Hawawezi shughuli.
Lakini kweli huyu jamani.
Hiyo kiboko, kwani hao wakazi wanakaa karibu na makaburi?
Watu wana madawa kulevya.
Je, walipoenda makaburini wamekuta kweli mashahidi hayapo? Mwamvita Mrs. Haruna Watemeke Njaro anauliza. Naweza kukuta mashahidi yametolewa, wameenda makaburini pia wameyakuta. Yameendelea kuwa hawajayakuta eh?
Hawajayakuta. Mwenyekiti si umemsikia eh? Amesema ni makaburi ya Mwembe Poa sijui. Ndio ambako aling'oa.
Haya, Salum Kabunda kutoka Iringa Kihesa anasema mimi hapo ndipo inapoingiwa na imani tofauti kabisa. Hiyo ni zaidi ya laana. Ameenda kwenye imani tofauti. Siku zote nasemaje, kuna watu na mijitu. Sasa waliongoa mashahidi na kuyaleta kwenye majumba ni si watu, ni mijitu. Timilai Shemalamba anasema.
Kweli jitu.
Joshua Turuka wa 99.7 Gairo anasema kwamba binadamu tukumbuke makaburi ndio nyumba zetu za milele. Inakuwaje mtu anaenda kung'oa makaburi kama kana kwamba yeye hatakufa?
Ndio hapo sasa. Wakati ule ndio utambulisho mwenzao, mtu amjue ndugu yake alipomweka.
Huyo aliyefanya hayo yuko sawa kiakili, ila ameamua tu kuchosha watu akili zao. Salma Ngwira kutoka Chang'ombe Dodoma. Athmani Kitwara anasema huyo aliyefanya ana akili timamu, na kwa nini asipeleke kwingine, apeleke majumbani kwa watu?
Amewachosha kweli. Kweli bora angeang'oa afu akayaacha. Kaenda kuyapanga tena vizuri kwenye nyumba za watu.
Huyu anasema huyo bwana na lake jambo, kaamua kuwatisha na kuwaweka roho juu tu.
Kaamua kuwakosesha furaha. Ndio maana Watanzania hatuna furaha.
Kaamua kuwakosesha furaha.
Maana namna hiyo furaha inatoka wapi?
Au waza kuna kitu gani kimetokea hapo mtaani, mtu kaamua tu kuja kuwatia watu.
Yaani ukimfikiria sana mtu kana anachekesha. Hivi lakini jamani kwa nini?
Mama Kadutu anasema watu wamekuwa vichaa na ndio maana furaha haipo.
Inatoka wapi? Wewe mtu unaamka asubuhi unakuta mtu jina la marehemu hilo hapo na nani shahidi lake kweli?
Kiwemo haya vile vile alotoka katika heka heka ya leo. Tuto hapa na huzuni na kuendelea kutafakari na kuwaza.
Jamani. Mtu unawaza hata jibu upati basi.
Mimi jamani nimemaliza.
Ni mwenye
Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Gea Habib.
Mimi naitwa Josema.
Musa wa Hussein. Atutoe kiki eh? Ndio tunaacha nayo. Basi sawa.
Kwa hiyo tulianza na kiki, sasa hivi tutoe kiki au unamaanisha nini?
Ndio tunafunga nayo.